Wakiongozwa na mwenyekiti wao Abdul Karim Salesa, wanachama wa jamii ya wafugaji wanasema kuwa mfumo mpya unawaleta pamoja wafugaji na kuwafunza jinsi ya kuepuka kupoteza mifugo wao kama ilivyoshuhudiwa nyakati za ukame.
Usipopanga ile malisho yako, saizi utakuja kuta mvua inanyesha mwezi wa 4, pengine inaweza katika baada ya wiki moja wiki mbili hivi, lakini through that mpangilio, ukisema hii sehemu tunatenga na hii sehemu ni ya wakati ya drought, ni drought reserves. Once ukisema this area is for drought reserves, ya kwamba ile kitu inakusukuma ufikirie mambo ya drought reserve, it is that climate change.
Kwa mujibu wa afisa wa miradi Amina Halkano Golo, mfumo huo umepelekea kuboresha ustawi wa makundi ya wafugaji.
Now their area is well managed and the capacity of livestock is controlled, and through that they are able to have higher production of high producing livestock, and the nutrition of children under 5 is well taken care of.
Kamati hiyo inayojumuisha wajumbe 25 wakiwemo wazee, wanawake na vijana imewataka watekelezaji wa miradi na serikali pia kuwaunga mkono hasa kwa kuwapa pikipiki kwa ajili ya kutumiwa na vijana wanaotekeleza miradi hiyo.
We are hoping they look up to these committees because some of the location are facing some challenges like peace issue, but the project also constitutes of peace building aspect, which is really working because the women are also included and the young people, unlike before where only elders are being included in peace issues.
Kupitia mfumo huu, wamiliki wa mifugo pia wana uwezo wa kudhibiti idadi ya mifugo wao wanaolisha katika eneo fulani, hivyo kuboresha zaidi maeneo ya malisho.
Faida ya dedha, kama natunza nyasi namna hiyo, mfugo yetu inakuwaga na nyama, mfugo yetu inakuwaga na maziwa, ikiuza napata pesa mzuri, ikizaa napata maziwa mzuri, kwa maana iko nyasi. Kama wewe natunza hiyo nyasi yako.
Robi Omondi, K24.